Uko wapi mwanaume? Uko wapi nakuuliza? Eh? Uko wapi? Hujapotea yani hujawezi kupotea dakika moja hii. Umepotelea wapi mwanaume eh? Mwanaume una adabu wewe. Yaani mara hii tu rafiki yangu akutongoza umemkubalia eh? Una adabu kabisa. Uko wapi wewe? Jana tu juzi unakuja hapa unaniambia oh, sijui eti siwezi kumkubalia, ama ni mwanaume rijali, sijui ni nini na kujiheshimu. Unajiheshimu nini? Unajiheshimu nini? Ushamaliza eh? Uko wapi wewe leo? Yani nitakumaliza, yani leo nakumaliza kabisa. Uko wapi wewe mwanaume? Eh? Yaani nimekupa kila kitu, nimekupa kila kitu, nimekufanyia kila kitu, sijui mikao yote tumemaliza sisi. Eh? Yaani tumemaliza kila kitu. Upo wapi eti nakutafuta wewe? Sijui umetaka sijui nini nimekuwekea, sijui staili gani, sijui nini nimekupa, sijui kifo cha mende, sijui nini, yaani kila kitu.
Nikwambie mke wangu, sikiza basi. Samahani, niangalie.
Vipi?
Ai.
Vipi mume wangu, kuna shida?
Eh? Acha tu.
Ni shida?
Acha mama. Eh? Hai.
Ni shida mume wangu?
Mama, sijui yani nimeota yani kuna ndoto mbaya sana.
Tutakumbuka tena?
Ndoto mbaya mama.
Ikoje?
Hmm? Nimeota shetani sio shetani, kibwengo sio kibwengo, jini sio jini, linanikimbiza alafu limeshika panga nataka liniue.
Pole mume wangu. Pole, hizo ni ndoto tu.
Asante mami.
Usijali, utakuwa sawa.
Ay.
Hizi ndoto hizi. Mimi nimeota hapa kuna mtu namchoma kisu.
Eh?
Kuna mtu nimeota namchoma kisu. Sasa hivi ila naona ni ndoto tu. Usijali, utakuwa sawa.
Mama, moto kuna mtu anamchoma kisu.
Ehe.
Ah, mama. Hii mtaa kwa ama hii atakuwa washirikina tu hawa.
Acha we. Pumzika mume wangu.
Haya.
Sasa asubuhi, lala kidogo tu. Uamke ujiandae kwenda kazini sawa? Pumzika kidogo tu.
Sawa.
Nitakuamsha.
Haya.
Huyu mwanamke anataka kuniua nini? Hata silali hapa nazuga tu.
Mtaa umejaa wachawi huu. Mume wangu mwenyewe ananiambia tuame, hasikii. Tungeama hizi shida zote zingetotoka. Umaskini ndo kama huu. Kuna tumeondoka sehemu tukipata riziki sehemu nyingine. Na pole.
Kiukweli nimemuelewa shoka, lakini sasa shoga yangu sijui hata nafanyaje. Kwa kweli wanaume wa watu ni watamani.
Hivi kweli shoga yangu naye kunituma. Yaani siwezi takuacha kuendelea. Yaani hapa. Mi kwa kweli siwezi kufanya hivyo. Yaani nimtume tena shoga yangu kwa bwana wangu. Hapana jamani, watu wengine tamsisubutu haya mambo. Yaani mapenzi hayajaribiwi jamani. Hayajaribiwi kabisa. Haya, nishazama huko. Hapa tunamsaliti rafiki yangu, Mungu wangu. Shoga yangu naye, kila shoga yangu anafaidi. He Mungu sijui itakavyokuwa ila bwana. Potelea pote, nimeshaamua kupindua meza basi. Yeah. Jamani, sikujua kama unajua hivi.
Hamna bwana, mambo siri ujue, usiongee kwa nguvu majirani kwa sio kasikia bwana. Alafu mimi nakwambia sijawahi kufanya. Nakwambia kweli sijawahi kumsaliti mpenzi wangu kwa mara ya kwanza.
Unajua kufanya nini?
Wewe sijui hata umenipa nini, nakwambia.
Nilikwambia hapa hawezi kuchomoa.
Sawa, lakini ndio hivyo, nisikilize shemeji, siri yetu, sawa? Mimi na wewe, kwa sababu mimi namheshimu sana Lecho FINA.
Mimi mwenyewe namheshimu, lakini shemu bwana, isiishie hapa, mimi nataka tena.
Hilo sawa, lakini tufanye siri siri, kwa sababu kama tulikuwa tunafanya hadharani atashtukia, sio? Umeelewa? Na mimi nitakata na wewe.
Hata mimi nitakataa.
Wewe mwambie kabisa.
Mimi siwezi kugombana na rafiki yangu. Basi tu sasa.
Ni bora umwambie hivyo kwa sababu akija kujua itakuwa changamoto. Sawa.
Sasa mimi niende hapa, maana aliniambia niende tu hapo Moshi. Sija kanikuta, au akinikuta mkutani nimevaa.
Unajua Sema sawa, cha msingi wewe vaa sawa. Mimi ngoja nikuache hapa wakati wewe unavaa, mimi niangalie angalie Chabo huko nje maana sija kama amefika. Sawa. Maana hapo tuendelee.
Shem. Tutakuja.
Tutakutwa kweli? Ah, hatuwezi kukutwa bwana.
Tukate.
Mimi mwenzako tayari nani ni mjumbe kifimbo cha mjumbe tayari huko.
Shem, bwana. Nikwambie Shem, tutakuja tuingie tu. Bye.
Ah, unavaa.
Next time tutajua pa kwenda.
Basi sawa, hamna shida. Cha msingi wewe fanya kama hivyo ambavyo mimi nimekuelekeza, sawa?
Bye.
Asijue basi. Nipige hata kibusu jamani.
Shem.
Aibu. Basi sawa, hamna shida. Sawa. Ngoja nitoke hapo nje.
Da, huu ni ujinga mkubwa sana ambao nimeufanya, hata kama mke wangu alimtuma huyu binti. Hapana. Nyie wanawake na nyie wanaume wenzangu, hebu tuepukane na hii mikasa ya design hii. Kama unampenda kweli mtu wako, tafadhali na kuomba usije ukampa mtihani wa design kama huu. Maana mwisho wa siku anaweza akakuletea matatizo, malazi, mkavunja mahusiano na kadhalika. Kiukweli mimi siwezi kuja kumwambia mke wangu kama kweli nilitoka au nilidate na rafiki yake. Ila kikubwa tu, kuanzia leo mimi na rafiki yake mawasiliano yangu yanakwisha. Nampenda sana mpenzi wangu, hata nisamehe kwa hili. Tafadhali, shemeji ajaribiwi, mke ajaribiwi, na wala mume ajaribiwi kwa staili hii.